Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na hii wana Yanga na waomba jamani. Jumatatu tutakuwa na paredi la kihistoria. Siamini kama kuna mwana Yanga atabaki nyumbani Jumatatu asije kusherehekea mafanikio ya klabu yake msimu kwa tulioyapitia. Yaani kwa tulioyapitia wana Yanga, alafu kwenye paredi lipite wewe haupo. Siamini. Hiyo niliacha makusudi kwa sababu tumetaka kwa tukafanya jambo letu la ngapi? La Jumapili. Tukiweza kuyaunga yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tukilikosa bado Jumatatu tutauchafua huu mji. Na hiyo safari ya paredi, bora niiseme kabisa. Paredi la miaka iliyopita tulikuwa na kituo kimoja tu cha kusimama kabla ya kufika makao makuu. Tulikuwa tunasimama Msimbazi hapa. Lakini msimu huu tuna vituo hivi vitatu vya kusimama kabla ya kufika hapa. Cha kwanza kipo Ilala Boma hapa, tutasimama hapa. Kuna kituo pale. Cha pili kipo Karume. Kuna kituo tutasimama pale. Cha tatu Msimbazi. Alafu tunafika Jangwani. Kwa hiyo vituo vitatu hivi, mbona mnacheka? Mshavielewa? Kuna vituo vitatu tumeviongeza viwili. Tutasimama Ilala Boma kabla ya kuvuka pale kwenye mataa kuna kituo chetu pale. Tutasimama pale kwenye mwendokasi pale. Tutazungumza kidogo pale na watu wa pale. Baada ya hapo tutavuka Karume sokoni hapo. Tutazungumza na watu wa soko pale. Tutazungumza nao vizuri tu. Tutasalimiana nao na wataona mafanikio ya Yanga. Tukivuka pale Karume sokoni na wanetu wa soko kuzungumza nao, tutakuja hapo Msimbazi. Sasa Msimbazi miaka ya nyuma huwa tuna kama stop ya dakika 5 hivi. Mwaka huu tofauti kidogo. Tutakuwa na stop ya masaa 3 pale. Kabisa. Kwa sababu tuna kazi ya kumtoa Chama apande juu pale, ahutubie taifa akifika Msimbazi. Yes. Chama anatakiwa asimame pale azungumze. Chama akimaliza tumuinue Israel Patrick Mwenda azungumze. Akitoka hapo Mkude naye juu azungumze. Kwa hiyo tuna masaa 3 pale. Kwa hiyo swali lako nimelijibu hapa kwa highlight, lakini mpango wake unakuja. Lakini kwa intro tu kwamba msimu huu tutafanya paredi la kihistoria lenye vituo hivyo: Ilala Boma, Karume sokoni na Msimbazi, afu tutakuja makao makuu. Swali la mwisho jana.
Natamani hapo kwenye umesema kwamba mna mpango wa kumfunga mara 10 mfululizo. Ni maoni ya watu, kila mmoja ana maoni yake, nitakuongea anavyotaka.
Bana taratibu kidogo tusikie hili swali hapa.
Lakini kuna wale ambao wanaamini hususan kwenye dirisha hili la majuzi hapa 50% hawajaklik. Ni maoni yao. Lakini ukiangalia kwa mtani wako ameshapata kama starting point hivi. Kwa hiyo pengine naye akafanya usajili mkubwa. Unawahakikishia wananchi kwamba licha ya baadhi ya watu ambao wanaondoka vitakuja vyuma zaidi ili uweze kuendelea hapo wanapotaka.
Kwanza twende taratibu. 50% ya kliki nini umesema?
Wapo ambao wanaamini baadhi ambao wamewasajili dirisha hili hawaja click.
Kwamba 50% unajua maana yake ni nusu ya usajili tuliofanya. Wewe uliwasikia wakiwataja wachezaji?
Mimi nimesikia baadhi.
Au ulisikia tu 50%? Ukusikia wakiwataja?
Lakini nimesikia tu mmoja.
Nani?
Ikangalombo.
Ndio 50%.
Asi watu maoni yao tu.
Yaani katika usajili ambao unafanya msimu huu, huo ndio 50%.
Ni maoni yao, huwezi kuwapinga.
Hivi maoni yao maoni yako baba?
Mimi maoni yangu hapana, ni maoni yao.
Yeye maoni yake. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu mimi nadhani mmefanya vizuri na ndio maana.
Kujibu swali lako la msingi. Kujibu swali lako la msingi. Sisi taratibu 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 jamani, taratibu kidogo tumalizie. Unapo tofauti ya Yanga na timu nyingine. Sisi Yanga hatujengi timu. Sisi Yanga tunaboresha timu. Tofauti hapo Kujenga timu na kuboresha timu yako.
Yeah, sure.
Sisi Yanga tunaboresha timu yetu. Ndio maana ukiangalia Yanga season hii, maoni ambayo yanatolewa ni kwenye kuboresha baadhi ya idara. Kama naye tukifanya hiki hapa tutakuwa bora zaidi. Lakini wengine ukisikia wanaanzia goalkeeper mpaka striker. Kipa hafai, Beki hafai, beki hafai, beki wazito. Kiungo mcheza rafu tu, hana analojua. Kiungo mzito. Huyu mbio nyingi, maarifa sifuri. Huyu kazi ya kupiga penalty tu, goli hamna. Huyu naye mbio, anataka mechi ndogo, mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito, hawezi kupiga mashuti. Timu nzima imeonekana mbovu. Sio, umeelewa hapo? Ukijadili Yanga wazungumza improvement ya squad, kwamba unaangalia okay, goalkeeping department tuko vizuri, unaangalia hapa kuna sehemu fulani tuboreshe kidogo, huko unaboresha timu, haujengi timu. Kujenga timu ni kama hivi ambavyo sasa hivi ukienda kumuhoji shabiki wa Viola akuelezee timu yake, ataikosoa kuanzia golini mpaka kwa striker. Na nimetoa mfano hapa, atakwambia kipa anatuchomesha. Ah, beki huyu naye kashazeeka. Ah, huyu naye kazeeka vile vile. Ah, wazito hao. Ah, mwezi Mzize. Maana yake watu watano wote wabovu. Ah, huyu kiungo naye rafu nyingi. Goli hamna. Ah, huyu naye kiungo kashaenda umri ushaenda. Huyu winge naye anakimbia sana, maarifa sifuri. Huyu naye kazi ya kupiga penalty tu. Huyu naye anataka mechi ndogo. Winga alishafika huko. Mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito. Akamlinda Harmonize huko. Unaelewa? Kwa maana yake timu yao kwenye zile asilimia ulizokuwa unasema hawa sasa ni 100%. Hakuna walichofanikiwa msimu huu kwenye upande wa kujenga timu. Huu ndio ukweli ambao mimi nikiuzungumza wanasemaga na wafuatilia. Lakini ndio ukweli. Alafu sijui kwa nini, yani sijui Kasumba hii sijui nani kaijenga hii Kasumba. Kwenye usajili timu ikiwa inatengenezwa mwenyekiti huwa haji mbele. Timu ikishafungwa mwenyekiti ndio aondoke. Walioleta watu wako wapi? Mbona mwanzo wa msimu watu wanapostiki picha na wachezaji wanavimba? Mbona mwishoni hapa hawaonekani? Tafutia mzee wa watu la dhahama tu. Yaani kwenye usajili pale ambapo ndo uongo mwingi huwaga unafanyika pale. Pale mwisho wa msimu watu hao huwaga waonekani, ambao ndio wanawaingizaga chaka. Huyu sijui mshauri wa nani, huyu sijui mshauri wa nini, huyu sijui nini. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Mwanzo wa msimu tulishaona hawa timu hamna. Ukifanya analysis ya squad na analysis ya Yanga. Ndio maana nawaambia season hii pia sijui nini kitokea katikati ya season hii pia mpinzani wa ubingwa wa Yanga alikuwa anatakiwa wa Azam Football Club. Sijui nini kitokea hapa katikati. Lakini kwenye football na maana yake mshindani halisi wa ubingwa wa Yanga msimu huu alitakiwa wa Azam Football Club. Na Singida. Sasa namba 2 atakuwa wa Azam. Sijui nini kitokea hapo katikati. Kwa sababu namba zinaeleza vizuri. Hawa wazee wetu hawa ni mpaka kesho wanalinda tamaduni za Kariakoo Derby. Si ndio bwana? Lakini tungeachua vijana, si ishakufa hiyo. Si derby na Azam. Kumpira dabi yetu Yanga na Azam. Ndio mechi ya Azam ikifika hapa watu vichwa vinatuuma. Boli yani Azam wana watu kweli, Yanga wana watu kweli. Mbungi pale inapigika. Lakini kwa sababu klabu wazee wetu wapo miaka 90 klabu ianzishwa hii, tunaenzi tuliyoyakuta. Wazee watuambia ndio wapinzani wetu. Sisi hatuoni kama vijana kama wapinzani wetu, unaona? Hatuoni kama wale wapinzani wetu sisi. Ni timu tu fulani ambayo ilikuwa jezi nyekundu na nyeupe, ishiriki ligi tuifunge basi. Mimi nikitazama hivi sionai kabisa. Yaani ukiondoa tu mashabiki, sionagi exactly tofauti ya Simba na Ken Gold, sionagi mimi. Ukiondoa tu mashabiki na kelele kelele, sionagi kimpira tofauti ya Ken Gold na Simba Sports. Sionagi mimi. Lakini mashabiki wako wengi na kuna machao wanapiga kelele, tunawaachia waendelee. Lakini kiukweli sisi tumefanikiwa sana season hii kwenye kuijenga na kuiboresha timu yetu. Tumesajili maeneo muhimu. Kwa mfano, aliumia Kwasi Atola yao, dirisha dogo tukamuongeza Israel Patrick Mwenda. Leo hii ni miongoni mwa sajili zilizofanya vizuri. Ndugu wangu wewe, ngoja nikupe shule sasa. Ndio ujue hii klabu kuna mahala imefika ndugu yangu. Vitu vingine hivi wana vinatokea kama bahati mbaya. Sisi we have review hapa ya squad yetu na contribution ya kila mchezaji. Unaelewa sijui? Tunayo hapa. Nimekwambia upande wa right back tuna Israel Patrick Mwenda, ameingia dirisha dogo, amecheza mechi ngapi?
10 na plus Dodoma na hii mechi 19, 17 za kucheza Dodoma, 18 kacheza. Contribution yake before hizo mechi mbili ilikuwa ni asilimia 54. Israel Patrick Mwenda kaingia dirisha dogo. Contribution ya timu kwenye upande wa mabeki wa kulia mchango wake ni 54%. Hapo hujagusa left back, hujagusa central defenders, hujagusa nini. We have each and everything kwenye system yetu. Tunacho kila kitu ambacho kinakudirect kwamba hii hapa imeimprove signing. Ndio maana unaponiambia nikataka uniambie watu nikulete kwenye shule. Sababu nayo unajua shida yenyewe mkinionaga mimi naongea huyu msemaji. Mimi sio msemaji tu. Mimi mpira naujua. Mpira mimi naujua. Yaani naujua kweli kweli. Kuna wakati tafanya fanya utani na nini basi. Lakini when it come to football, hawa wasemaji wenu wote hamna yanifikia wote hao. Hata mmoja yanikaribia hamna wote. Labda walizidi kuvaa tai. Labda tu avae tai mbane kwenye shingo hapa labda. Maana sio mikato yangu. Lakini kwenye knowledge ya football hao wote. Hasa mimi naweza kutengeneza hiti cha msimu na sio kocha. Sijaweka mchango kwenye timu yangu. Nimeweka mchango. Haya, wewe msemaji ukaambiwa saa hizi hebu kawatafute wewe tathmini ya timu yako unayo, unaweza kufanya. Unaweza kutengeneza analysis ya timu yako wewe, hata ukampa mwalimu tu, bwana mwalimu mimi nina mawazo haya. Unapokuwa unafanya kazi kwenye klabu ya mpira pamoja na taaluma nyingine zote, mpira ndio biashara mama hapa. Na hii watu waelewe hii. Mpira ndio biashara mama kwenye klabu ya mpira. Ukishakuwa na kiongozi ambaye mpira uko kushoto, hiyo timu haiwezi kaenda. Sisi hapa wote wanaofanya kazi Yanga wanajua football. Wote hapa. Kila mtu anajua football. Kwa tunajua exactly nani amecontribute kitu gani kwenye squad. Tunajua exactly maeneo ambayo tunaweza tukaongeza nguvu next season. Hii nimekupa mdogo wangu hapa tu haraka haraka uelewe, ni shule tu ya kawaida na niko nayo kwenye simu yangu hapa. Ona vitu hivi. Mdogo wangu. Tuna performance hapa ya timu yetu kwa misimu mingapi? Moja, nne mfululizo. Tuna performance ya timu yetu ilipotoka, tunaangalia graph ya timu yetu inakuwa au inashuka. Season hii tumefunga goli 80 na ngapi? 83. Si ndio? Haijawahi kutokea toka taifa hili limepata, haijawahi kutokea. Goli 83. Msimu huu tumefunga. Mwaka jana tulifunga goli ngapi? Goli 70 na ngapi? 74 mwaka jana. Tuna idadi mpaka ya pasi zilizopigwa mwaka jana mwaka huu. Hizi hapa mdogo wangu. Nakupeleka mbali, nitakupasua tu ubongo. Vitu vingine hivi havikufai.
Mi pia ni declare interest hapo. Naondoa ile nadhani pengine imeelekwa vibaya. Mmefanya vizuri kwenye usajili kwangu mimi binafsi, ila kilio changu kipo kwenye ambao wanaondoka watakaokuja ku replace. Pia kuna rumors kwamba kuna wengine pia wataondoka baada ya Aziz.
Bwana nasemaje? Sisi cha kwanza tukishafanya analysis tunapokea ripoti ya mwalimu. Hatuongezi mtu kwa sababu tu mtu labda akafanya hivi. Ripoti ya mwalimu inatuongoza kwamba nani anatakiwa aboreshwe wapi, aingie wapi kwa ajili ya timu ifanye vizuri. Na hapo ndipo ambako tunakwenda kutafuta hao wachezaji. Kwa mfano sasa hivi nikuibia, hata naona una haraka, nikuibie tu. Watu ambao tunawasajili sasa hivi kuelekea msimu ujao kwa namna majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huyo mmoja ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu kwa kipindi cha miaka 15 cha kuchezwa mpira wa ligi kuu Tanzania hakujatokea kiungo kama huyo. Hebu ndio swali lako wewe.
Kwanza swali A yapo mawili kidogo. Swali A, tumeona Diarra alienda kucomment kwenye page ya Ligi Kuu baada ya zile takwimu zile ya amesema yeye I am the best.
Ligi kuu Yes. Yes.
Hilo swali A, hilo kwenu likoje na ni kweli kwa sababu anazidiwa clean sheet na Kamara. Alafu swali B, inasemekana ni mechi ya mwisho, kwa hiyo kuna maandalizi yote ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kumwaga kule Zanzibar.
Nani mwisho?
Diarra.
Wewe usitupande kichwani, usituchukue nyongo ya kijana. Usituvuruge, unamsikia huyo? Diarra mechi ya mwisho umetumwa wewe. Aende wapi Diarra? Wapi Diarra aende ndugu yangu?
Azizi kwani?
Haya, mwisho kutoa jezi za msimu huu na
Azizi walipomtaka kwa nguvu aondoke tulimbakisha. Uongo kweli? Tukamuongeza na mkataba. Msimu huu Azizi tukaona mashindano makubwa yamekuja na player anahitaji opportunity ya kucheza mashindano. Klabu hii haiwezi kuwa gereza la kufungia wachezaji milele.
Mnafanya discussion pande mbili, mnakubaliana for the interest ya mchezaji na club, mnafanya biashara.
Kwa Diarra haiwezekani.
Asa Diarra bado interest yetu kubakia kwetu ni kubwa. Yaani sisi tukitazama sokoni bado Yanga inamhitaji Diarra. Sasa kuliko nimuuze Diarra nikatumia hela kusajili pin nyingine, alafu nikaja kuchomesha, si bora niongeze hela kwa Diarra abaki. Ni simple mathematics. Kwa hiyo Diarra shehe wangu aliyekwambia na yeye kaambiwa.
Comment I'm the best.
Diarra kiukweli kabisa, niwaambie ukweli, anachukizwa mno na hizo comparison mnazozifanya. Hivi mmegundua msimu huu ziko mechi Diarra aliamua kuto kucheza, kutoa nafasi kwa wenzake kwenye benchi. If issue ni clean sheet, ziko mechi Djigui Diarra aliamua tuko watatu, wenzangu wacheze. Abu Twalib Mshery kacheza mechi hizi 4 msimu huu, zote kachukua clean sheet 4. Elewa vizuri, mechi 4 kacheza plus ya mwisho ya Dodoma 4 kachukua clean sheet Mshery. Imagine Diarra angekuwa mbinafsi, ana clean sheet ngapi sasa? Plus hizo 4. Unaelewa sijui? Ndio maana yeye amefika katika stage ambayo anasema nimegundua kuna watu wengine ambao wanatakiwa wajifunze kwangu, wanaaminishwa hao ni washindani wangu, na ndio maana wanaingia chaka. Juzi kule Tanzanite kwa lao uliona kilichotokea? Mtoto ambaye anatakiwa ajifunze kwa Diarra akataka kuwa Diarra, akaitia mali kaisikilizia hivi, kuja kushtuka ipo kwenye kamba. Inamkwaza ile kitu, ila kwa sababu unaona ameenda comment pale pale kwamba I am the best, yeye ni bora. Yaani hahitaji hizo comparison zenu. Djigui anajua yeye ni bora, na sasa hivi ameanza kushare ubora kwa wenzake. Yaani nilitegemea labda season ikiisha umoja wa magolikipa Tanzania umuite Diarra afanye kozi. Yaani umoja wa magolikipa uungane umuite Djigui Diarra aanze kutoa seminar. Jamani, ukirudishiwa mpira unatuliza hivi, 1v1 hivi, kupiga ni hivi, atoe seminar, sio kushindanishwa. Diarra ashavuka hizo level, ni mwalimu wa hawa magolikipa, level yake ni ya juu mno. Djigui Diarra amekujibu hadi umeondoka eh? Umalizika eh? Sawa, umaliza. Swali karibu.
Kwa habari ya Mzize dili lake linaendaje?
Safi safi. Huyo swali la Clement Mzize. Mzize, kwanza ni kweli tumepokea ofa nyingi sana zinazomhusu mchezaji Clement Mzize, na kwa ahadi ambayo rais wa klabu yetu aliitoa kwa Clement tukiwa South Africa kwenye maandalizi ya msimu huu wa 24-25, wakati Mzize ana extend mkataba wake, ahadi yake ilikuwa moja kwamba I'm going to fight this season, lakini naomba fursa ikija na mimi nifikirie kufanya kuniuza. Kwa hiyo tumepokea ofa nyingi, na ofa zikishafika mezani, kinachofuatia namba 2 ni mazungumzo ya club na mchezaji kwanza, kwamba zimekuja ofa A, B, C, D, tusikilize ofa ipi katika hizi nne. Mchezaji ndio anaamua, mimi nataka niende nikacheze timu fulani. Baada ya pale ndio mnafungua mazungumzo na hiyo timu kujibu ofa yao. Mkishafungua, mkishakubaliana, mnairuhusu hiyo timu izungumze na mchezaji kwenye personal agreement. Wakishakubaliana, deal inakuwa imekamilika. Kwa sasa hivi tupo kwenye stage ya kumwacha Mzize amalize msimu vizuri, alafu baada ya hapo tukae naye tudiscuss hizo ofa, na yeye sasa anatuambia, eh bana, kwa hizi ofa niende hapa au kwa hizi ofa hizi bado mimi nasalia Yanga kwa mwaka mwingine. Hatamfunga. Atakachokiamua tutakifanya. Swali bado. Haya, twende.
Kwenye picha au bango
Jamani, tumieni muda vizuri. Maswali ya leo haya naulizwa hapa na yajibu, sitajibu tena.
sawa, kwenye bango la ubingwa tumeona kuna picha ya Baleke ambaye alicheza kidogo alafu tukaona hayupo kwenye squad tena.
Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa huu. Jean Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa ambao Yanga tumepata. That's football.
Kivipi?
Kivipi?
Sio tu kwamba amefunga, achia mbali hoja ya kufunga. Mchezaji kuingia tu kwenye pitch kuipambania timu ni mchango tayari. Kwa hiyo Baleke ni miongoni mwa wachezaji walioitumikia Yanga msimu wa 24-25. Ana mchango wake kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, kama ilivyokuwa kwa wengine, ana mchango wake. Kwa hiyo sisi sio watu wenye roho mbaya kwamba mchezaji kaweka mchango wake alafu kwenye mafanikio tukamsahau. Haijalishi ni kidogo ni kikubwa, tunasema asante kwa mchango ambao umeweka kwenye timu. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Jean Baleke, alikuwa sehemu ya timu yetu na ametusaidia kupania ubingwa msimu huu. Tunasema asante. Maswali yamekwisha?
Nipo hapa semaji.
Karibu.
Semaji, kuna bango linatembea, mtoto amerudi nyumbani akizungumziwa.
Wewe nani kwanza?
Naitwa Salome, Mtanange TV.
Salome Media gani? Tarange TV?
Yes.
Se, basi sijaona wewe yako imenishtua.
Yeah. Ipo kuna taarifa kuhusiana na mtoto amerudi nyumbani akizungumziwa Faisal Salum Feitoto. Vipi kuhusu hii taarifa semaji?
Kuhusu Faisal Salim Feitoto. Kwanza tuliyemaanisha mtoto karudi nyumbani. Naona juzi sijui mjumbe wetu aliposti mtoto ambaye tulimaanisha mtoto wetu injinia amerudi nyumbani. Nyie sio mkaichukuaje hiyo kwamba ni mchezaji. Lakini jana tulikuwa tunamaanisha mtoto arudi nyumbani ni injinia, alikuwa Marekani kimasomo, amerudi Tanzania. Lakini kuhusu huyo mchezaji uliyemsema Faisal Salim, ni mchezaji mzuri wenye uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Hakuna timu hapa Tanzania itadharau au itabeza uwezo aliokuwa nao Faisal Salim. Ikitokea nafasi na ripoti ya mwalimu ikapendekeza tunamhitaji huyu mchezaji, uongozi utafanya jitihada za kumrejesha nyumbani. Kama ripoti ya mwalimu haitaelekeza mahitaji ya huyo mchezaji, labda waliokuwepo wanafanya vizuri, hatutamfuata huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi jambo la huyo bwana halipo kwenye upande wa uongozi, sababu hatujapokea ripoti ile ya eneo lile. Ndio kocha anaweza akatuletea department fulani, naombeni mboreshe hapa. Department fulani boresheni hapa. Kwa hiyo kwa Faisal bado jina lake mwalimu hajalileta. Na uzuri mwalimu si anamuona hapa. Kwa hiyo hajalileta, lakini leta tu. Engineer atafanya hiyo kazi inshallah.
Nje ya usemaji wewe
Swali
ni mchambuzi. Faisal akiingia kwenye kikosi cha Yanga, unamweka benchi nani?
kumekucha. Kumekucha. Swali lake mmelisikia? Eti nje ya msemaji wewe ni mchambuzi, Faisal akiingia atamweka, anaweza kata benchi shehe. Timu ni wachezaji 27, 28. Haimaanishi ukisajiliwa Yanga una garantia kucheza. Anaweza akasajiliwa na bado mwalimu akamwona anafaa kutokea benchi, na kutokea benchi sio mchezaji mbaya. Ndio maana na Mzize katokea benchi katufungia goli la ushindi. Kwa kutokea benchi hakuna perception kwamba wewe ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kutokea benchi na ubora wako na ukawa na msaada kwenye timu. Bwana, nimekujibu kiungwana kweli rafiki yangu. Mpaka nimejishtukia. Nilikuwa nimwache tu. Bwana, ndugu zangu nashukuru sana. Tutawapa sana ratiba kamili kwa ambao mtakuwa mna nafasi, twende mkashuhudie ngamia akishuka.
Sasa kabla hujamalizia, naomba useme neno moja.
Tutawaalika twende tukashuhudie ngamia wetu akichinjwa leo, na kesho tuwakaribishe makao makuu kwa ajili ya.